Halo, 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 halo wapenzi wangu, hamjamboni mahali popote mlipo. So leo kwanza kwa majina, wacha nianze na introduction kwa sababu watu wengine ni wageni. Kwa wale ambao ni wageni nawakaribisha, na wale ambao ni wa kitambo pia mtuzidi kukaribia. So somo langu la leo kwa majina kwanza, Betty Katuku Chanzi, Facebook Coco Katuku Chanzi. So leo nataka tuongelee maneno matamu. Maneno matamu haya matano ambayo unaweza kutumia wakati wapi? Wakati unapoenda kukutana mpenzi wako katika hali ya mapenzi, yaani katika hali ya lile tendo la ndoa. Maneno matamu ambayo yanaweza kuvutia yule mpenzi wako, aidha mwanamke ama mwanaume, kumvutia kukuwa na hisia. Manake kile ambacho najua ni kwamba kuna watu wengi hao hawananga hisia za mapenzi. Kwa sababu gani? Yule bwana ama yule bibi huwa hayuko in touch na mwanaume, ama pengine walikuwa wako na mgogoro fulani kiasi katika ule wakati kabla wakutane watombane, kulikuwa kuna mgogoro before mchana pengine. Na sasa yule bwana, kwa sababu wanaume huwa wako na hisia za haraka, yeye hataki kujua kama bibi amekasirika, hataki kujua bibi amechoka, hataki kujua, yeye bora afanye nini, aridhike, ajiridhishe, alafu story ziende kwingine, yani waongee mambo mengine tofauti. So leo nataka nijaribu, na nilisema kabla hujaenda kufanya mapenzi na mpenzi wako, kabla hujaenda kukutana na mpenzi wako kitandani, tafadhali usafi kwanza ni first priority. Kusugua meno, kuosha mdomo, hiyo ni first priority kwanza, kwa sababu ya ile harufu ya chakula ambazo mmekula mchana, at least unatoa hizo vitu. Sasa nataka niende katika zile vitu, zile maneno ambayo nimesema ni maneno matano ambayo yataweza kufanya uwe na mvuto wa yule mpenzi wako pale kitandani wakati mtakapokuwa mmelala, mnataka kufanya lile tendo la ndoa, yani mnataka kutombana. Tumeelewana? Neno la kwanza ni neno tu ambalo ni simple, lakini watu wengi especially wanawake wanapenda kusikia hilo neno. Neno I love you, neno ninakupenda. Hili neno utalitumia kabla pale, kabla hujafanya nini, hujatoa nguo, hujamtoa nguo yule mpenzi wako. Naongea na mwanaume sasa. Kabla hujamtoa nguo yule mwanamke, ni lazima kwanza uanze na maneno yani ya kunyenyekea, yani maneno matamu matamu, yani yale maneno ya kwamba ni kama unaongea unatoa nyoka pangoni, si wewe unatoka kule ulikotoka kule ulikotoka tayari ushaenda kuoga, ushakuja, ushafunga kitauli chako, bibi yuko kitandani hajaanza kufanya nini, tayari ushaanza kufanya nini, ushaanza kumparaga. Tumesema saizi haya mambo ni digital, tunatakikana tufanye nini? To change, tufanye mambo tofauti. So neno I love you, neno hilo neno I love you, neno nakupenda mpenzi wangu, neno hili utalitumia wakati ule kabla hujaanza kufanya nini. Hii ni romantic. Sasa ni romance, mnaanza romance mnazianza pale. Sasa wakati huo unatumia lile neno mpenzi wangu nakupenda, vitu kama hizo, yani unaongea ili unamvutia vutia, unalitumia neno hili kabla hujafanya nini, hujaanza kumtoa nguo ile mpenzi wako, huku mnakula kissing, mnanyonyana, mnakisiana, mnarambana hapa na pale, lakini lile neno unafanya nini, unalitumia. Alafu kwa upande wa mwanamke, mwanamke naye atasema, ama pengine atakuwa ana maneno yake ile, kwa sababu ile hisia imeingia, atasema stop loving me that much. Si kumaanisha hataki kupendwa, yani huyu mwanamke amesema stop loving me that much, ni kumaanisha yani usinipende tena, mimi sitaki kupendwa. Hii inamaanisha kwamba ni vice versa, yani yeye ni vice versa. Nadhani tunaelewa na hicho Kiswahili. Yani ni vice versa ya kwamba jamani, mpenzi wangu jamani ananipenda, jamani mbona ananipenda sana, amenipenda kweli kweli. Sasa haya maneno yanaenda ki vice versa. Huyu ni mwanamke wakati ule ambao mnafanya romance sasa. Tumeelewana? Ushaenda sasa kuanza kutoa zile magwanda yale. Unaanza na nini? Na ile pengine ni karinda amevaa, pengine ni dera amevaa.
Kwa sababu mimi nilisema wakati huu si wakati wa madera, yatakikana madera mweke kando, mnavaa night dress. Kwa hivyo itakuwa pengine like a top na kama ka short chini, ama pengine umevaa tu panti yako ya kawaida, ili ukimngojea yule baba, yule babake mjumba ama yule babake mji. Tumeelewana? Alafu sasa huyu msichana wakati ule atakokuwa ameguswaguswa, ushamshikashika huyu msichana, ushambembeleza, ushamgusagusa, ashalainika huyu mpenzi. Alafu sasa huyu mpenzi atakwambia sitaki, jamani, mimi sitaki. Ah, ha, umezidi. Sikumaanisha yeye hataki kwamba umefikisha mahali kwamba yeye ni ati amekasirika nini na nini, ni kwamba ni hawezi kuishi, yani anakwambia sitaki, siwezi kuishi bila wewe, yani wewe ni kama mtu ambayo sijawahi kukutana na mwanaume kama wewe, sijawahi kukutana na mwanamke kama wewe, yani venye unavyomfanyia anaona ni mambo tofauti. Tumeelewana? Neno lingine tunasema ni gani? Nakutaka, yani I need you, I need you in my life, I need you kwa sasa, ama I need you all the time, I need you every time. Hiyo ni kumaanisha huyu mpenzi yani anakuhitaji, na kukuhitaji kwake ni kumaanisha yani anataka yale mapenzi uliokuwa uko nayo before then yatakikana uyazidishe, uyaongeze chumvi, uyaongeze yani spices zote, at least ajikute ni yeye peke yake katika ile wakati. Hata kama wewe mwenyewe unajua una cheat, kuna wanaume wanaweza kuwa anatembea na mwanamke kule nje, lakini akija kwa bibi yake, wale ambao wanajua kucontrol mabibi zao akili zao, kwa sababu mwanamke ni umcontrol akili, usimcontrol kiroho, mcontrol kiakili, na yeye katika akili yake ndio itakuweka pale katika nafsi yako, inakufanya anaona wewe ndiwe. Hata kama utakuwa unamfanyia nini huyu mwanamke, lakini akili yake umecontrol, basi huyo mwanamke utakuwa umemchota akili. Na wanaume ama mwanamke, mwanaume especially mwanamke, nataka niongee nayo, mwanaume anataka challenges kitandani ama nyumbani, kwa sababu wanaume wanataka strong women. Wanaume wanataka mwanamke ambaye anamchallenge yule bwana, si kwa maneno, si kwa matusi, lakini anamchallenge ya kwamba kimaisha, yani jambo akijaribu kufanya jambo fulani, yule bwana ataleta kitu kidogo, na huyu bibi inafanya nini? Inatakikana akiongezee kifanye nini, kipande juu. Yani unajijenga. Wanaume wanataka watu wanawake strong, wako open minded. Si wewe uko pale tu namgoja bwanangu, si wewe uko pale tu namgoja chali yangu atanifanyia, atakufanyia mpaka lini? Sasa haya ni maneno yale ambao mko kwenye ile romance, mnatayarishana sasa kutombana, mnatayarishana kukutana katika ile hali ya tendo la ndoa. Na mwanaume kama unataka yule bibi umtombe mpaka ummalize mwasho, yani umtombe ummalize ile nyege, yani umnyege kabisa, zote ziishe. Kuna staili fulani unaweza kumtomba huyu mwanamke mpaka ile feeling zake za huyu mwanamke zikamuishia, akakutamani tena baada ya siku mbili tatu, ndo akakuhitaji tena. Na hiyo staili ni staili ya kawaida tu, kwa sababu kuna wanaume wengine huwa wanaenda tu hapa juu peke yake, hajui kuenda pale chini katika kina, na pale kwenye kile kina ndio kuna mambo yote. Achana na masababu ya kummwagisha. Ukishamwagisha hapo ushakula lips na ushakula click hapo, ushagusagusa, ushamwaga. Sasa inatakikana wewe mwenyewe ujipatie nguvu ya kupump pale chini. Ukishapump pale chini, hiyo ni ule wakati ambao huyu mwanamke atakoko amesikia ni kama uchungu anasikia, but si uchungu wa kwamba ni maumivu, not unless wewe unaenda speed. Wakati kama huu, wakati ukipump pale, usiende speed ya kwamba ni kama unataka kumwagisha wewe. Unaenda tu ile slow motion, but unafika pale chini. Tumeelewana? Na hiyo style unakoko ni kama kifo cha mende. Kifo cha mende, bibi amelala tu, amejiekelea tu kama kawaida, alafu style ya kuzaa yani yeye atakuwa amelala tu kifo cha mende, lakini Kuinua miguu, hakuinua miguu, anaweza kuweka miguu yake chini laini ama akainua miguu juu. Na wewe mwanaume, wakati ule ambao unakuwa unamuingia huu mwanamke, usiende spidi ya kwamba unakaza matako mpaka anakuwa sasa wewe ni kama unapigana. Unatakana uende slow motion, achilia kiuno chako kikue, yani kikue kama legelege, and then ndio unaanza kumwingilia msichana. Wakati ukimwingilia msichana, hakikisha unaingia paka ndani, kwa sababu wakati atakao kuwa amejiachilia hivi, ile kuma yake imekuja juu, imejivuruta, imekuja juu, so of course utakuwa unaingia kule chini kabisa. Karibuni tena katika chaneli yangu, nawapenda na tukutaneni tena katika somo lingine la pili. Karibuni.